Ashukuriwe Mungu, kati ya mikoa ambayo ina watoto wenye akili ni Arusha na Kilimanjaro. Watoto wao wakifaulu, wakifanikiwa, wanakumbuka kujenga nyumbani, wanakumbuka kufanya vitu nyumbani. Ndio maana Wachaga na Wamasai na makabila mengine wametawanyika mikoa yote, lakini utafikiri Wayahudi hawakosi kukumbuka kwao. Siwasifii kwa sababu niko hapa, kwani nikiwasifia mtanipa nini? Naongea ukweli ambao ni kwamba kuna baadhi ya makabila wakitoroka kwao wanasahau kabisa. Ndio maana unakuta kuna mikoa mingine haijaendelea mpaka leo. Sio kwamba hawana watoto walioendelea, lakini wakifika mjini wanahamia kabisa, wanasahau kujenga nyumbani. Lakini leo nenda Machame, nenda sijui wapi, nenda wapi, unakuta kuna mijengo huwezi kuamini kama uko porini. Kwa sababu gani? Unasikia hili gorofa jamaa anaishi da, lakini alikuja kujenga. Hii nyumba jamaa anakaa da, lakini amefungua nani? Muendelee na moyo huo, muendelee kufundisha na makabila mengine wajifunze. Lakini nilichotaka kusema kwamba vyovyote unachokifanya unawakilisha nini? Familia.